Kufuatia kifo cha aliyekuwa mtoto wa Nabii Mkuu GeorDavie, Nick Davy, ambaye alikuwa ni mwongozaji wa video kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Sasa familia ya Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie imeweza kutoa taarifa kuwa siku ya mazishi ya kijana wao mpendwa Nick Davy maarufu kama Nisher ni Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2023 wiki hii. Na ibada ya mazishi itafanyika katika nyumba ya Matamko Kisongo, Arusha, Tanzania saa 4 asubuhi. Na taarifa hii wameweza kuitoa kupitia kwenye ukurasa rasmi wa baba yake mzazi ambaye ni Nabii Mkuu Dr. GeorDavie. Sasa watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza labda mazishi ya Director Nisher yatafanyika lini, na hii ndio taarifa rasmi imeweza kutoka kwa familia kwenda kwa umma, kwa sababu kuna watu wengi sana ambao wanatamani kuhudhuria mazishi haya, kwa sababu Director Nisher ni moja kati ya madirector maarufu sana hapa nchini Tanzania na fanbase kubwa sana kwenye tasnia ya muziki hapa nchini Tanzania, kwa sababu ni moja kati ya madirector ambao wamefanya kazi kubwa sana na wametoa mchango mkubwa sana kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Amefanya kazi na watu wengi sana wakiwemo wakina Shilole, lakini vile vile Joh Makini. Ukiachana na Joh Makini kuna kina Dogo Janja, kuna kina Lina. Ni watu wengi ambao waliweza kufanya kazi na director huyu mkubwa kabisa ambaye ameenda mbele za haki. Sasa kumekuwa na maswali mengi sana, watu wakijiuliza ni nini ambacho hasa kimeweza kumuondoa Director Nisher, lakini kila mtu amekuwa akisema la kwake, japokuwa hakuna taarifa rasmi ya familia iliyotoka kuweza kuelezea kifo cha director huyu mkubwa kabisa ambaye ni Director Nisher. Ni simanzi na majonzi yametawala katika familia ya Director Nisher, na akiwa ni mtoto wa kwanza katika familia ya Mheshimiwa Dr. GeorDavie kati ya watoto watatu, ambaye mtoto wa pili anayefuata anaitwa Monica na mtoto wa tatu ni Nick Davy ambaye pia naye ni mtoto wa tatu wa Dr. GeorDavie. Sasa mengi yamekuwa yakizungumzwa, lakini sehemu sahihi ya kupata taarifa kamili na sahihi kabisa ni hapa ZTV. Cha muhimu kabisa mtazamaji, usiache kusubscribe, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.